Mabanda mbalimbali yakiwemo ya taasisi za serikali, sekta binafsi, makampuni, wajasiriamali na yale ya kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yametembelewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ili kujionea ubunifu na utayari wao wa kuzalisha bidhaa zilizo bora kwa ajili ya soko la SADC. Amesisitiza kuwa maonesho haya ya viwanda ni fursa ya kuingia ubia na wawekezaji wa nchi wanachama ili kutekeleza kwa vitendo sera ya viwanda.
Huu ndio wakati mwafaka wa kuja kutambua nani anataka kuwekeza hapa kwetu, ili uweze tukuunganishe nguvu, tutengeneze kiwanda chenye uwezo mkubwa, chenye mtaji mkubwa na kuweza pia kuzalisha bidhaa na masoko. Yule partner au mwenzako ataweza kutafuta masoko ya nchi ambazo tayari amezifikia na nchi ambazo na wewe pia umetafuta masoko. Tukiunganisha tunaona kabisa fursa ya kuweza kupata masoko ya mazao yetu.
Kuhusiana na kuinadi Tanzania hasa sekta ya utalii, amewashauri wadau wa utalii nchini kutumia fursa ya maonesho haya kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini vikiwemo vya kihistoria, vya asili, visiwa vya Zanzibar, fukwe, vya utamaduni na vya kimaumbile ili kuiweka Tanzania katika nafasi nzuri ya biashara ya utalii miongoni mwa nchi wanachama wa SADC.
Yeyote unayemuona duniani, chimbuko asili yake ni Tanzania na ni eneo la Ngorongoro pale Olduvai Gorge, na tumepatengeneza vizuri kuweza kuiweka vizuri historia hiyo. Tuwaambie, tuwakaribishe, tuwapeleke wakaone vivutio hivyo, na yale maeneo mengine yote ambayo sisi tunayo kama vile fukwe mzuri zenye mchanga mzuri ambao ukikaa huwezi kuchafuka.
Baadhi ya washiriki wa maonesho ya wiki ya viwanda wameonyesha ubunifu wa bidhaa zao zikiwemo za mawe toka kwa mjasiriamali Arthur Munyengedzo wa Zimbabwe na Epifania Liariu wa Tanzania anayebuni bidhaa za mavazi na urembo.
It's a stone sculpture, and the theme of that sculpture is welcome. It's like a person welcoming visitors. It represents African ethics.
Kutupa sapoti labda ya capital, kutupa mikopo zaidi ambayo ina riba nafuu ambayo tunaweza tukarudisha kwa wakati ili tuweze kufanya biashara hata sehemu ambazo hatuwezi kuzifikia tukazifikia.
Ili kufikia lengo la SADC la kuzifanya nchi wanachama kuwa za viwanda, kituo cha uwekezaji nchini TIC kipo katika maonyesho haya ya wiki wa viwanda kuweza kumsaidia yule mwenye nia ya kuwekeza hapa nchini kufanya hivyo kwa haraka. Mimi ni Fatuma Matulanga, TBC, Dar es Salaam.